Na kuthibitishia maisha ya mtoto wa Mungu sio maisha ya kusukuma sukuma, sio maisha ya kufosifosi. Maisha ya mtoto wa Mungu sio ya sijui ya kupapasa papasa, sio. Haleluya. Maisha ya mtoto wa Mungu iko automatically, automatically. Ukibonyeza mambo yamekwenda. Haleluya. Ukibonyeza kidogo tu mambo yanafanyeje? Mambo yanakwenda. Sio masuala ya kufanya kazi ngumu. Naomba nisome kitabu cha Luka. Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Usikie. Mtoto wa Mungu sio mtu wa kufanya maisha yake kusukuma sukuma. Ndani ya neno. Shuka pale chini, anasema leo kuisha kwa jina la Yesu. Kazi ya kukuvunja kiuno leo kuisha kwa jina la Yesu. Ni lazima ufanye kitu kwa urahisi ufanikiwe. Unauza vitu vidogo unafanikiwa. Haleluya. Maana ufalme wa mbingu ni kufanikiwa kiurahisi. Haleluya. Masuala ya kutoja. Mtoto wa Samia Suluhu, nani mama yetu, anaweza kufanya kazi ya kuchosha? Huyu anafanya ili ale atafanya kazi ya kuchosha? Haleluya. Sema amina kubwa. Ili atembee na gari atafanya kazi ya kuchosha? Ili ajenge atafanya kazi ya kuchosha? Hawezi kufanya kazi ya kuchosha kwa sababu ni mtoto wa kifalme. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ni mtoto wa nini? Wa kifalme. Hata wewe hautaki kufanya kazi ya kukuchosha. Hautaki. Haleluya. Leo utarudi kwenye kiti chako, utakaa, utawale. Ukikaa unakuwa unaamrisha baraka njoo, baraka inakuja. Unasema pesa njoo, pesa zinakuja. Unasema watoto njoo, watoto wanakuja. Na kila utakachokisema Bwana atakipiga muhuri na kitafanyika. Haleluya. Maana Bwana ametupa nguvu ya utiisho. Nguvu ya utiisho maana yake ni kwamba kile utakachokiongea kitafanyika, kitakutii. Biashara itakutii, masomo itakutii, watoto watakutii, hawatakupa tena pressure. Haleluya. Kila utakachogusa kitakutii, na kila mahali utakapokanyaga na mguu wako Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Mradi tembea sawa sawa na neno la Mungu, shikamana na neno la Mungu. Petro alifanikiwa kwa sababu alishikamana na neno la Mungu. Haleluya. Kama unaona watu hawafanikiwi, wanaishi maisha magumu, sio mapenzi ya Mungu. Mungu hakukuumba ili uishi maisha magumu. Ni shetani. Biblia inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra ili siwasukie.